Sijawahi kubadilisha jina. Mimi naitwa Kwata MC. Hata hivyo hilo jina naweza nikasema ni jina ambalo nilipanga idea muda mrefu sana. Ingawa watu walikuwa wananifahamu kama Trampo Boy, Trampo Boy, lakini hapana. Mimi naitwa Kwata MC na nitabaki kuwa Kwata MC siku zote.
Turururururururu.
Hapana, sijawahi kuingia kwenye mahusiano yoyote, ingawa siwezi kusema kwamba sijawahi kuingia kwenye mahusiano, yapo, lakini unajua tena ukishaanza kuingia kwenye mahusiano muda mwingi utashindwa kufanya kazi, kwa sababu nikisema mimi nianze kukaa na mwanamke nitakosa uhuru wa kazi. Kwa sasa hivi bado sana, yani itanichukua muda kwa sababu bado mimi nipo hustling, kwa bado na hustle. Kwa itakapofika wakati wa kuishi na mke nitaishi naye. Naam.
Turururururururu.
Hapana, hapana, hapana. Mimi sina skendo mtaani. Masuala ya skendo, yani katika msanii ambaye hana skendo na hapendi skendo wa kwanza ni mimi. Sipendi skendo katika maisha yangu. Timala oh, sijui huyu jamaa leo kavamia wale kwenye sherehe fulani, sijui leo huyu jamaa kabaka, sijui kafanyia. Mimi sina skendo hizo. Mimi ni mstaarabu na ustaarabu wangu ndio utakao nitoa katika maisha yangu.
Turururururururu.
Hapana, mimi sina ugomvi wowote na msanii yoyote, ila mimi napenda msanii ambaye anafanya vizuri. Kuna wasanii wengine hawafanyi vizuri. Na
Turururururururu.
msanii nayemkubali, mimi naweza nikasema na wakubali wasanii wote wa Tanzania wanaofanya vizuri. Msanii ambaye simpendi ni yule msanii ambaye haelimishi jamii, kwa sababu sisi wasanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kila msanii napenda awe anaelimisha jamii. Msanii yupi? Wasanii wapo wengi sana ambao hawaelimishi jamii. Sitawataja ila wanajijua. Nimtaje? Hapana, siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja. Anajijua mwenyewe. Msanii yote ambaye haelimishi jamii mimi simkubali. Mimi namkubali msanii ambaye anaelimisha jamii. Kwenye game mimi nimeanza muda mrefu sana. Naweza nikasema, ila kuna watu ambao hawajui kama nimeanza kitambo. Ila mimi nimeanza muda mrefu kwa sababu nikiangalia nimeanza kuimba nikiwa shuleni, shule ya msingi Migongo. Ndo kijiji chetu cha Migongo, ndo huko huko nilikuwa nafanyia mazoezi nikiwa shuleni. Na nyimbo yangu ya kwanza nimefanya nyimbo ya Changamka, ni Singeli. Nyimbo yangu ya kwanza nimefanya mwaka 2018 kama sikosei. Hapana, sikuwa na hela yoyote mimi ya kurekodi. Kuna mtu ambaye amenisupport katika hiyo nyimbo, anaitwa YAFEBI TZ Boy, msanii mwenzangu, lakini pia naweza nikasema ndo amenimanage katika hiyo nyimbo ya Changamka, na nyimbo yangu ndo nyimbo yangu ya kwanza ambayo nimefanya. Siwezi kujua kama ataniacha au tutaendelea, maana unajua mtu akikusaidia ni kutokana na vile ambavyo amevutiwa na busara yako, amevutiwa na kipaji chako. Unaona? Yaani anapenda tu kusikiliza unavyoimba na nini, kwa hiyo anakuwa anaamua tu kukumanage. Anaimba ndio, anaimba zuku, anaimba pia R&B. Kwa hiyo ni msanii ambaye ni Bongo Flava, Bongo Flava. Namkubali sana. Sasa hilo swali gumu. Kwamba kati ya mimi na yeye nani mkali? Swali gumu sana kwangu kwa sababu nikiangalia yani vitu vyake navikubali na vitu vyangu yeye anavikubali. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba ni mkali au sio mkali. Ila mimi naona nyimbo zake ni nzuri, anafanya vizuri katika game ya muziki. Na ni msanii ambaye ana idea moja hatari sana, kwa sababu nikiangalia kuna nyimbo ashawahi kuniandikia na hiyo nyimbo ilifanya vizuri. Ni nyimbo moja hivi inaitwa Nimefufuka. Ni idea ambayo Nilifikiria, lakini kuna vitu ambavyo aliniongezea, umeona? Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kufikiria ila yeye akavifikiria. Kwa hiyo yani akawa amenipa idea na akanipa moyo nikaifanya hiyo nyimbo, na ni nyimbo ambayo imefanya vizuri kwa mashabiki zangu. Hapana. Mimi sina, yani kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mimi sina skendo yoyote. Naomba niamini, sina skendo yoyote. Eti niwe na mademu wengi hivyo unafikiria? Ndiyo, ndoto ninazo za kufanya mziki, na mziki, yani naweza nikasema ndo hobi yangu. Ni yani mziki ni kitu ambacho ni kipenzi changu kutoka moyoni, kwa sababu nikiangalia toka marehemu babu anaimba mpaka sasa hivi babangu mwenyewe alikuwa msanii. Kwa hiyo ni kipaji cha ukoo. Kwa hiyo siwezi nikaacha kuimba mimi. Endelea. Mafanikio yangu nayaona yapo njiani, kwa sababu unapoelekea sasa hivi nimeanza kufahamika, mtaa naoishi wanaelewa, kijiji na wanaelewa, kata wanaelewa. Kwa sasa hivi nakimbizana na wilaya yangu, nikitoka wilaya naenda mkoa, nikitoka mkoa hadi taifa. Kwa hiyo bado mimi ni msanii mdogo, lakini hapa nilipo najivunia kwa sababu nikifanya kitu watu wanakubali. Msanii ambaye natamani kufanya naye, natamani kufanya na wasanii wengi sana, lakini msanii ambaye namkubali, yani kwa sasa hivi namkubali, kuna msanii mmoja ambaye nilikuwa naye Dar es Salaam, ndo alikuwa mwalimu wangu wa mazoezi Dar es Salaam pale Temeke, anaitwa Ngoma Nagwa. Ngoma Nagwa ni mtu ambaye alikuwa haitwi Nagwa, alikuwa anaitwa Hamilton. Hamilton amekuja kubadilika katika filamu ambayo amefanya na kina Tin White, filamu inaitwa Ngoma Nagwa mwenyewe, yani ni story ambayo iliandikwa na Nagwa mwenyewe, kwa hiyo akaona jite Nagwa. Kwa hiyo sasa hivi anaitwa Ngoma Nagwa, ni maarufu sana huyo jamaa. Kwa hiyo kwanza natamani kufanya naye nyimbo kwa sababu sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri katika singeli. Hapana. Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kumsahau meneja wangu aliyenitoa. Yaani ni kwamba yani meneja ambaye amenimeneji katika nyimbo yangu ya kwanza siwezi kumsahau hata siku moja. Na mpaka sasa hivi natamani nikifanya ngoma kwanza anishuti yeye, kwa sababu ni msanii pia ni director mkubwa na shoot video. Kwa hiyo napenda kazi zangu azishuti kwa sababu ni msanii ambaye namuweza, nampanga vile ambavyo mimi nataka. Unaona? Nikimwambia twende hivi anaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko peace na mimi ananipenda pia na mimi nampenda. Ndiyo, yani vigezo vyote mimi ninavyo. Kwanza mimi ni msanii ambaye nina nidhamu, ni msanii ambaye namsikiliza ushauri. Kwa yani mimi kitu ambacho umenishauri na nikakipenda na nikakielewa nitakifanya. Yani mimi sinaga ubishi ubishi kabisa katika maisha yangu. Ndiyo kabisa. Yani ni kwamba labda kwa hilo nilielezee vizuri kwa makini. Mimi naweza nikasema sio kwamba sina wazazi, wazazi ninao. Wazazi ninao, lakini popote ambapo nimeenda mimi nakuta wazazi wangu wapo. Kwa hiyo sehemu zote mimi kuna familia yangu. Kwa hiyo napoenda wananielekeza watu wengi, umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema popote pale kuna mzazi wangu, kuna mzazi wangu ndio. Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Labda mashabiki zangu tu kitu ambacho wanapenda niwaambie kwamba nawaahidi kuna mizigo mikubwa inakuja, maana kama nilivyosema mimi naimba singeli, naimba hip hop, ila mziki ambao uko kwenye damu yangu ni singeli. Kwa wasanii mashabiki zangu wajiandae, kuna kitu kinakuja, kitu konki. Nyimbo inaitwa Shilawadu. Sijamzungumzia mtu yoyote, ni nyimbo ambayo ni idea tu nimepanga kwamba ni Shilawadu ni mtu gani na anafanya kitu gani. Kwa hiyo inakuja kama ndege hiyo nyimbo. Ndiyo, unaweza kuimba kwa sababu msanii popote alipo hana aibu. Unaweza nikaimba ndio, nikawapa vionjo shabiki zangu. Lakini nitaimba katikati kwa sababu ni nyimbo ambayo ni ndefu kidogo. Nitaimba katikati ujumbe ambao unaweza kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndoa yenu imeharibika, usinieleze mimi ninajua, ulishinda kuzisaka, mkeo na wenzake wa kukalia, eti hauna pesa msanii kitu gani?
Ameondoka umebaki unamuota ndotoni.
Inatosha, inatosha baba, inatosha, inatosha, inatosha.
Shila waduna kupa pole, utapata mwingine atakaye kufa wakati wa shida na bora talivyoenda, maana ngeleta bala, ungefumania ukapiga ukaenda jela.
Usisahau kusubscribe, tuko na Kwata MC ni YAFEBI TZ Boy Channel TV.